Methali sura ya kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. House of Prayer, lango la miujiza, wakiongozwa na kuhani Samuel Malema, wanayo furaha kuwakaribisha watu wote kwenye ibada maalum, na kwa wale ambao wana matatizo mbalimbali wataombewa, kisha Mungu huwanyoshea mkono wake, watapona. Ibada inafanyika kila siku za Jumapili, Chanika Lubakaya, Dar es Salaam. Na usikose kufuatilia mahubiri ya kuhani Samuel Malema kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwenye akaunti za Gombo Online TV. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
You're my healer, you are my keeper, my restorer, my life giver.
Kupinga roho ya kaburi na nguvu zake. Amen. Yesu ametupa kibali kufundisha somo hili ni kwa sababu tu neema yake inatutosha na nguvu zake zinatusaidia kuangamiza roho za watesi wetu. Amina. Kupinga roho ya kaburi na nguvu zake. Yamkini tuko hapa lakini haupo hapa, upo kwenye makaburi. Sema amen. Kuna mtu anaweza akawa anatembea lakini ameshawekwa kwenye makaburi. Chochote anachokifanya kipo makaburini. Na ndio maana ndoto zake yeye kila siku ni ndoto za makaburi tu. Ndoto zake yeye kila siku yuko tu kwenye mapango, yupo kwenye misitu. Leo Bwana ametupa mamlaka ya kukuchomoa kwenye kaburi ulilowekewa. Kama waliweka ni mauti, hiyo mauti inakwenda kuondoka. Kama waliandaa kaburi, waliandaa kaburi kukuingiza ili mafanikio yasikuone, baraka zisikuone. Hapana, tunamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Danieli. Danieli aliyekuwa ameingia ndani ya shimo la simba, walimtumbukiza kwenye shimo la simba wakitegemea kwamba simba watammeza. Wakaona simba ndio kwanza naongea na Danieli. Maombi yangu kwako makubwa, wale waliokuchimbia shimo ndani ya kaburi, nasema hilo kaburi kuna malaika unasema nao, kuna malaika unazungumza nao, kuna malaika wanakuinua, kuna malaika wanakutoa kwenye vifungo vya maadui zako. Hebu sema siku ya leo, sema siku ya leo ninachomolewa kwenye shimo la maadui zangu walivyonichimbia kwa jina la Yesu Kristo.